Ila tuzo. Yaani mmesimama hapa ndo mnanifanya nilie sasa jamani. Yaani mimi sioni kama mnashangilia, naona kama mnanizomea tu. Hivi mlipiga kura kweli nyinyi? Usiwaamini watu wa mtandaoni hao. Tumeua KIPOTOSHI tuzo za kwako. Nimeingia na wimbo huo. Wanalia, nalia, nalia. Mnaitikia kwa nguvu wapumbavu nyinyi. Sawa, tuendelee. Nalia, nalia, mimi nilizani nimeshinda, kumbe ani best loser eh. Nikazani na kwa watubaki, nikajiandaa na suti, baada ya kurudi kaonekana shera eh. Ile siku ile. Yaani wako wengi hapa waliopiga kura wachache. Ya, nashukuru sana mlinipigia kura. Niliwahi kwenda pale lakini kurudi nilikuwa wa kwanza. Ya, kwa kweli haya maisha usije ukayadharau. Mimi ndo kuchangiwa rambirambi nikiwa hai kweli. Eliudi amesema anachangiwa rambirambi. Nashukuru Mungu, malipo ni hapa hapa da. Ya, kwa wale ambao kuwepo jamani, Baba Levo alianzisha mchango, nilichangiwa pesa kidogo. Kama ulikuwa mbali leo niko hapo, unaweza ukaniona. Ya, mimi sina uhakika sana kama nilishindwa zile tuzo. Sasa leo nitajaribu kumpigia Ommy Dimpoz na Mwana FA, maana wao walikuwa mstari wa mbele wale. Niwaulize tu, mchakato ulienda kwa halali? Ya, kwa kweli nimeumia sana. Sasa nitaanza na Ommy Dimpoz, yeye ndio mwenye mchongo mpumbavu yule. Wamekaa na kina Koi huko, ila tuzo ya game changer. Very sad. Badala ya kutupa sisi wanampa mtu upande wa pili. Chexidule umekaa wapi ndugu yangu? Cheka tu amejazana huko, wao wapumbavu hawa. Nyinyi wote mmekuja kucheka, wao wamekuja kutucheka. Yani tuzo zote tukaambulia moja na yenyewe kwa papatu papatu. Ila kundi likiwa dhaifu kwenye upande wa management kule kwa serikali Kisoli. Tabidi tupambane serikalini. Jamani, mbona sioni namba Ommy Dimpoz au ni block? Ya, sasa ngoja niandike. Hawa leo watasema ni kwa nini hatujaambulie chochote kitu. Ya, haiwezekani. Wanampa yule dada yule mwingine tuzo ya milioni 20, sio wale tugawia tu. Ya, labda walale usiku. Leo kinaeleweka. Ni wapi? Ewa. Ya, Ommy Dimpoz.
Halo? Yes kaka.
Unamuitika kwa nguvu kama hujaninyima tuzo yani. Mambo vipi?
Ndugu yangu, kwanza mimi nimeshindwa kuelewa.
Eh.
Nimepambana sana. Kama kuna kitu nimepambana. Unajua nimekaa ndani siku 3 nalia kwa sababu
Yaani umepambana mimi kukosa tuzo.
nimepambana upate.
Nipate.
Eh, yaani mpaka nikaanza kuamini yale maneno ya Baba Levo.
Ikawaje sasa ndugu yangu?
Kuna mchezo ni nini?
Na wewe ndio mwenye mchongo.
Ah, ndugu yangu.
Eh.
Unajua huu ukubwa ni kama taasisi.
Eh.
Sasa huku chini nafikiri ulishindwa kudili na watu wa chini chini vizuri.
Watu wa chini chini ambao ni nani?
Watu wa kamati kamati hakuna kitu watakuwa wamekifanya. Tafuatilia.
Usimseme vibaya Koi kwa kweli.
Kweli.
Lakini nashukuru tuzo zimeenda vizuri, hongereni sana wakubwa.
Lakini si umepata bahasha ya mama?
Alikuwa lengo ndugu yangu.
Hiyo ni zaidi ya tuzo.
Ila maneno ya kunifariji.
Ndugu yangu, mimi nachoweza kusema tu ni kwamba kipaji chako ni kikubwa.
Eh.
Hii ni siri yako, lakini kipaji chako ni kikubwa kuliko waliopata tuzo.
Sawa. Ah.
Ila sijui kitu gani kilitokea, labda inawezekana kula hazikutoshi.
Ni kweli.
Nasema ni kweli, na bado uliniambia kwamba mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. Kwa nini msingemfungia Koi huo? Yaani mnifungie mimi tu? Ah, ila milango ya serikali kweli sana.
Sasa tunaona tofauti, Koi alipata lakini kibahasha cha mama hakupata.
Ah, ya kujipanga na majibu. Asante. Ah, ila nashukuru sana kaka, niko live hapa kwenye show. Mashabiki zangu wameumizwa, lakini majibu yako yameleta faraja.
Kitu kimoja pia ulisahau ni kumtaja Fredi Vunja Bei. Inawezekana alikunja.
Ah, alikuwa kwenye kamati.
Eh.
Ah, basi sawa, mimi nashukuru sana. Naomba nimalizane na mwenzio sasa, mwana FA.
Ah, nashukuru sana.
Haya, uwe na usiku.
Huyu ndo kumbana maswali we.
Ah, yule kule.
Eh.
Yule sio nitaongea kwa hasira wala sitomuogopa kama ni
Yeye ndo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati.
yule ndo mwenyekiti.
Eh.
Umeamua kunirushia mpira pabaya.
Sasa mwenyekiti, alafu mimi nilikuwa mshauri wa mwenyekiti. Inawezekana mwenyekiti alipokea ushauri.
Ah, sawa, hata nimrukie kama hajalala, maana ni waheshimiwa wale ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Haya. Ah, ila majibu ukiwa umeshindwa kujieleza unaona kama ni furaha kwako. Sasa huyu ni mheshimiwa naibu waziri, sijui kama yuko macho. Sisi manyang'au ndo tunazurura tu. Ah, bwana, siku ya tuzo eti Venus naye kavaa kaunda eti watu wamuogope kwamba ni usalama, wakamwambia nenda chooni kule. Alikuja na nguo wamevaa sare wote kitenge. Ah, ila kaa boys waliwahi wameshiba chips wanabeua muda wote. Shikamoo.
Mambo vipi?
Ah, mambo hivyo hivyo ndugu yangu, nasemaje?
Unaendeleaje?
Hata kama naendelea vibaya nitawaambia serikali naendelea vizuri.
Mchakato mzima,
Na
mchakato mzima wa tuzo uliuonaje?
ila mitego ulienda vizuri mheshimiwa, hamna hata kasoro yoyote.
Na hauna kasoro yoyote? Una la kusema sio?
Na
Hauna kasoro yoyote?
itoke wapi mheshimiwa, mlinyosha. Ningepata moja, ningepata tuzo moja kungekuwa na kasoro, lakini nimekosa zote, hamna kasoro yoyote mkuu.
Na matokeo?
Nimeridhika, nitasemaje? Yako vizuri.
Una maoni gani? Tufanye nini kurekebisha?
Ah, kipi mrekebishe? Ah, mwaka.